Habari ya saizi. Huu ni mkutano wetu wa kanuni wa mwaka wa Governing Council yetu. Kwa hiyo tumejadili mambo mengi tu, lakini kikubwa tumepitisha bajeti ya bodi na wajumbe tumeweza kuwasikiliza masuala tofauti chungu mzima ambayo wameyaonyesha, ambao wanataka bodi waifanyie kazi. Hayo tumeyapokea, na kuna vingine vitaweza kufanyiwa kazi mara moja, lakini kuna vitu vingine vinabidi kufanyiwa mchakato. Hasa wajumbe wameomba sana kuangaliwa ligi za First League na Championship ili angalau ziweze kupata support, kwa sababu zimekuwa ni ngumu sana kuziendesha financially, zinawasumbua mpaka kuna timu nyingine zimeweza kujitoa kwa sababu ya kushindwa. Na sisi kusema kweli tusingependa atoke mtu yoyote katika familia yetu. Kwa hiyo sisi kama bodi na TFF tutajitahidi kuangalia jinsi gani tunaweza kuzisaidia hizi timu. Lakini pia kuna uwezekano wa kuna makubaliano ambayo yako in place sasa hivi ambao wenzetu wa FIFA wamekuja na kitu kinaitwa FIFA Plus. Hili swala litakuwa ni mkombozi kwa kiasi fulani, sio sana, lakini kwa kiasi fulani litakuwa ni mkombozi katika kutusaidia kuziendesha hizi ligi zetu za Championship na First League. Kwa hiyo hili tunalitarajia na wengine wapo, lakini kwa sababu bado kuna mazungumzo tunaendelea hivyo hivyo kutokuyatoa mpaka pale atakapoweza kukaa sawa. Lakini yote kwa yote mkutano wetu ulikwenda vizuri, bajeti yetu imepitishwa na maazimio yetu yote ambayo tumeyazungumza yamekubalika. Kuna swali? Karibu.
Naitwa Simon Thomas kutoka Mpenja TV. Ningependa kufahamu ni madhaifu yapi ambayo yalikuwepo na kwenye mkutano huu mmekwenda kuyajadili kwa ajili ya kuyarekebisha.
Madhaifu ya wajumbe, kuna baadhi ya wajumbe walilalamika sana kuhusu gate collection, gate, kuingia kiwanjani, wakitoa malalamiko yao kwa venda wetu ambaye anatukatia tiketi. Lakini hili limekuweko siku nyingi na sio kwamba linakaa linapata lawama upande mmoja, ni kitu ambacho cha kukaa na kuweza kukizungumza kwa pamoja. Kuna udhaifu sehemu na kuna udhaifu sehemu nyingine. Kwa hiyo hili ni mojawapo ambao tunalichukua kwenda kulifanyia kazi. Tutaonana na secretariat, watakutana na watu wa NCARD na kuweza kuangalia wapi pale pamekwama. Lakini haya matatizo yamekuja ni sehemu nyingi, ingawaje upande mwingine hakuna matatizo hayo, lakini wengine wame experience hayo matatizo.
Na kwa kuongezea tu ni kwamba kikao kimejadili changamoto zote kwa ujumla. Zimejadili changamoto za rasilimali fedha, sisi sote ni mashuhuda. Rasilimali fedha imekuwa changamoto kubwa kwa bodi, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, vilabu na wadau wengine ambao tupo nao kwenye mpira. Lakini tuna changamoto ya utekelezaji wa club licensing. Kama tunavyojua, katika mkutano wetu mkuu wa mwaka juzi 2019, vilabu kwa kauli moja viliazimia kwenda kwenye utekelezaji wa club licensing kwa 100%. Lakini ni ukweli usiopingika, utekelezaji wake umekuwa kusuasua, na ndio maana unaweza ukaona kabla ya kuanza ligi tumesimamisha viwanja, mpaka sasa hivi tunaendelea kusimamisha viwanja. Sisi sote ni mashuhuda, mwezi uliopita kamati ile ya leseni ilitembelea vilabu vya Dar es Salaam vyote ambavyo vinacheza ligi kuu na ligi daraja la kwanza. Yote ni kuona ni namna gani ambavyo vilabu vinajielekeza kwenye utekelezaji wa club licensing kwa 100%, tukiamini ndio mwarobaini wa kuondoa changamoto nyingi tulizokuwa nazo. Lakini pia tumejadili kikao kimejadili changamoto ya kiteknolojia hususan kwenye eneo hilo la uamuzi. Sisi sote ni mashuhuda, uamuzi sasa hivi duniani waamuzi wanasaidiwa na vyombo vya kiteknolojia, Lakini unaweza ukaona kama taifa, kama ligi yetu Tanzania, still bado tunategemea jicho la mwamuzi kwa 100%. Tumekuwa na mijadala mingi baada ya michezo yake, lakini ukitazama msingi wake mkubwa ni hiyo changamoto ya kiteknolojia. Kwa hiyo kikao kimeyazungumza yote hayo kwa mapana na marefu yake, kuona ni namna gani ambavyo hizo changamoto tunaziondoa. Lakini pia kwenye changamoto nyingine tumezungumzia changamoto ya kuona namna gani ambavyo tunaongeza mapato ya viwanjani, lakini sio mapato tu ya viwanjani, mapato yanayotokana na sponsorship pia kwa vilabu, na hasa tumejielekeza zaidi kwa vilabu. Vilabu vitoke katika ile hali tuliyokuwa nayo ya kusubiri mapato yanayotafutwa na shirikisho la mpira wa miguu na bodi ya ligi, and then wao wanakuwa sehemu ya hayo mapato. Kwa takriban 90% ya vyanzo vya mapato vya vilabu vinategemea hayo mapato ambayo bodi kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu wameweza kutafuta. Kwa hiyo tumekubaliana kwa nia njema kabisa kwamba vilabu tukitoka leo hapa ni namna gani sasa ambavyo vinaweza vikatafuta vyanzo vingine ambavyo vya kuweza kuwasaidia katika usimamizi na uendeshaji wa shughuli zao za kila siku za vilabu. Lakini pia tumezungumzia hizo issues, changamoto za piracy, kwa maana maharamia wale. Kama unavyojua tuna TV rights ambayo wenzetu wa Azam TV ndio wamepewa. Kwa hiyo kama vilabu, kama bodi, kama shirikisho tuna jukumu la kuwalinda hawa mapartners wetu wenye hizo haki za matangazo ya radio na hizo haki za matangazo ya TV katika kuhakikisha kwamba wanapata zaidi, kwa sababu kupata kwao zaidi ndio kunufaika kwetu sisi vilabu, shirikisho pamoja na bodi. Kwa hiyo kimkataba tuna jukumu la kuhakikisha kwamba maharamia wote wa hizo haki za matangazo ya TV na hizo haki za matangazo ya radio tunaweza kupambana nao ili mapartners wetu waweze kuongeza wigo wa mapato na ili waweze kutuhudumia vizuri. Na changamoto nyingine za kanuni pia umekuwa mjadala mrefu kwa vilabu, tukiamini kwamba kanuni ni kanuni za vilabu, kanuni zinapitishwa na wenye viti wa vilabu tukiwa katika kikao kile cha mapitio ya kanuni. Kwa hiyo nalo tumelizungumza na kujaribu kuona ni namna gani ambavyo wenye viti wakirudi kwenye vilabu vyao waweze kuwa na vikao vingi vya kanuni, kama kuweza kuwajengea uwezo viongozi wa klabu, wachezaji, lakini pia hata wadau waliotuzunguka, tukiamini kwamba kanuni tulizokuwa nazo ndio msaafu, kanuni tulizokuwa nazo ndizo ambazo zinatuongoza katika kuelekea kufanya maamuzi mbalimbali. Lakini la mwisho, sio kwa umuhimu, pia kikao kimeona haja sasa, kama ambavyo mwenyekiti amezungumza, ni namna gani ambavyo tunaweza tukaviwezesha vilabu vya championship na vilabu vya First League. Kwa hiyo kwa maana ya changamoto kwa ujumla wake, hizo ndio zilikuwa changamoto ambazo tumezijadili na tumezitengenezea maelekezo ya jinsi ya kuziendea.
Nadhani sio amemaliza kila kitu. Maswali yanaongea.
Inasema kwamba wajumbe ikitokea wamepoteza sifa, basi mkutano mkuu wa vilabu unaofuata wanatakiwa wachaguliwe wajumbe wengine ili kuweza kuwakilisha vilabu vya ligi kuu daraja la kwanza na hizo championship. Kwa hiyo uchaguzi umefanyika kwa ajili ya kujaza hizo nafasi mbili. Nakumbuka alikuwa mjumbe wa uwakilishi wa vilabu vya ligi kuu ndugu yetu Shirazi, timu yake ilikuwa imeshuka ya Mbeya Kwanza. Alafu tulikuwa na mjumbe wa championship ndugu yetu Mohamed Kinjenge, alikuwa mwenyekiti wa African Lyon, naye timu yake imeshuka imeenda kwenye First League. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni tulizojiwekea tunatakiwa kwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi umefanyika, wamepatikana wajumbe wawili, mwakilishi wa ligi kuu, mwenyekiti wa Prison ameweza kupata hiyo nafasi, na kwa uwakilishi wa vilabu vya ligi daraja la kwanza Shirazi ameweza kubahatika kupata hiyo nafasi.
Haya, swali la kwanza kwenye bajeti ambayo
Ni eneo la CSR, Corporate Social Responsibility. Kama unavyojua bodi ya ligi inasimamia mpira, inasimamia na kuendesha mpira wa miguu kwa maana ya ligi zetu zote tatu, na ni ukweli usiopingika kwamba mpira wa miguu ndio mchezo pendwa Tanzania, Mpira wa miguu unafuatiliwa karibu na asilimia kubwa tu ya Watanzania. Kwa hiyo management committee ilileta pendekezo kwenye mkutano mkuu kuona ni namna gani ambavyo kupitia mpira wa miguu tunaweza tukarejesha kwa jamii kile ambacho kidogo tunachokipata. Kwa hiyo bahati nzuri wenzetu wajumbe wa mkutano mkuu wameweza kutuelewa na wameweza kutupitishia hiyo bajeti ya CSR, na hiyo CSR tutakayokuwa nayo itajielekeza kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza litakuwa kwenye elimu, eneo la pili litakuwa kwenye afya, na eneo la tatu litajielekeza kwenye maji.
Afya.
Msingi wake mkubwa ni kuunga juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zikiongozwa na mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwenye elimu pale tutakuwa na misaada ya aina tatu. Msaada wa kwanza tutasaidia wale malegendi ambao wameutumikia mpira lakini wapo katika eneo la ualimu wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tumesema kwamba kwenye leseni A tutaweza kuwasaidia walimu wasiopungua watatu, leseni B walimu 7, leseni C walimu 8. Lakini pia katika eneo hilo hilo la elimu, katika kuunga juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si sote kama tulifuatilia katika wiki iliyopita bunge wakati linaanza, kulikuwa na hoja ya namna gani ambavyo wanafunzi wengi wa vyuo vikuu wamekosa mikopo katika kuendelea na masomo yao ya elimu ya juu. Kwa hiyo kama bodi, kama chombo cha Watanzania pia tumeona tuna wajibu wa kuunga hizo juhudi. Kwa hiyo tumesema kwamba bodi tutasomesha wanafunzi 5 katika elimu ya juu, kwa maana katika level ya vyuo vikuu, ambao wamefaulu vizuri, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao wameweza kukosa mikopo. Lakini katika eneo hilo hilo pia la elimu tumesema kwamba tunawajibika kama bodi kuweza kusaidia mashule katika uendelezaji wa mpira wa miguu, ikiwemo vifaa vya michezo, ikiwemo mipira labda jezi, lakini kuona ni namna gani nzuri na bora ya kuhakikisha kwamba mashindano mashuleni yanakuwepo. Lakini pia kuna eneo hilo la afya. Management Committee ilileta pendekezo kwenye mkutano mkuu la kuomba namna gani ambavyo bodi linaweza likasaidia wale wachezaji wa zamani ambao waliutumikia mpira katika kiwango cha juu, lakini sasa hivi wamekuwa wanapata changamoto za maradhi, na wale ambao hawana uwezo wa kujihudumia, basi tuone namna gani nzuri hata kwa kuanzia tuwe tunaanza na watu 10 ambao kwa kuwakatia bima ya afya wao na wenza wao. Kwa hiyo hilo nalo tumelileta hilo pendekezo. Bahati nzuri wajumbe wa mkutano mkuu nalo wameliona ni pendekezo la msingi, lina maana, lina mantiki, kwa hiyo nalo wamelipitisha. Na eneo jingine pia ni eneo la maji. Kikao kwa kauli moja nayo limepitisha CSR elekezo kwenye eneo la maji, yatafutwe maeneo ambayo yana shida na changamoto kubwa ya maji, kuona ni namna gani ambavyo tunaweza na sisi kama bodi tukawa sehemu ya kuchangia katika jamii iliyotuzunguka. Kwa hiyo hayo ndio maeneo matatu makubwa kwa maji, kwa maana ya kutengeneza visima ili hizo huduma za maji ziwe zinaendelea. Kwa hiyo kwa maana ya kitu kipya kwenye bajeti naweza nikasema hicho ndio kitu kipya, lakini vitu vyote vingine ni vile vya kawaida.
Swali langu kwenye swala la mapato ya milangoni ni chanzo kizuri sana cha mapato.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wakati kanuni zinabadilishwa ya kutaka timu mwenyeji achukue mapato yote, ililenga kuzisaidia hizi klabu.
Mjadala mkubwa katika mkutano wetu wa leo, miongoni mwa ajenda zilizozungumzwa sana, hiyo ni ajenda mojawapo pia. Azimio katika hilo ambalo umelizungumza, wajumbe nao wameliona. Kwanza tumekubaliana vilabu wana kazi ya kufanya. Vilabu wana kazi, viongozi wa vilabu wana kazi ya kufanya katika kuhakikisha wanawavutia mashabiki kuja viwanjani kwa maana ya hamasa mbalimbali. Lakini kikao pia kimeona kuelekea kwenye kutafuta tiba ya kudumu wakati tukiwa katika kipindi hiki cha mpito, Basi ni vizuri vilabu virudi huko katika ofisi zao viweze kuchakata vizuri viingilio vile vya milangoni, lakini lengo ikiwa viingilio vishushwe zaidi, ikiwezekana hata iwe shilingi 500, shilingi 1000, shilingi 2000, lakini lengo kwanza liwe kuvuta watazamaji waweze kuja katika michezo yetu hii ya ligi. Lakini pia tumekubaliana kwamba miongoni mwa kazi sasa ya kisayansi ambayo tunatakiwa kufanya ni kumtafuta mshauri aweze kutufanyia hiyo kazi. Kwa sababu gani watu wamepungua kuja katika viwanja kushuhudia michezo yetu hii ya ligi? Of course sababu ziko nyingi, lakini ukizitazama hizo sababu nyingi zinazotolewa zimebase katika feeling na emotions, lakini scientific reason, sababu ile ya kitaalamu ya kisayansi hasa kwamba kwa nini watu waje milangoni hatuipati. Kwa hiyo nafikiri wajumbe kwa kauli moja wameazimia tutafute mshauri kwa maana ya consultant, tumpe hiyo assignment aweze kutufanyia and then aweze kutukabidhi hiyo taarifa ili tuweze kuifanyia kazi. Lakini kipindi hiki wakati tunamtafuta huyo mshauri, tumekubaliana kwa kauli moja kwamba turudi kwenye vilabu vyetu, tuweze kupitia viingilio vyetu, lengo tuvishushe. Yani kwa kadri itakavyowezekana tufanye hamasa kubwa ili tuweze kuwavuta watu waweze kuja katika viwanja. Kwa hiyo swali lako ni la msingi sana, na bahati nzuri pia tumeshare mapato yote na namba ya mashabiki ambao walikuja uwanjani katika msimu uliopita, ili vilabu viweze kupata picha, waone ni namna gani ambavyo katika viwanja vyao watu walivyoingia na kwamba wana kazi kubwa ya kufanya. Naamini pia Boimanda ataweza kushare hiyo taarifa ya mapato na mashabiki katika msimu ujao, ili tuweze kulichukua sasa kwa pamoja, kwa sababu mwisho wa siku hamasa itakayofanywa, shughuli zozote za sababu zozote za makusudi zitakazofanywa kwa ajili ya kuleta watu, mwisho wa siku watategemea waandishi wa habari, mwisho wa siku ufanisi wake utategemea vyombo vya habari. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba Boimanda ataweza kushare na nyinyi ili tutakapoanza huo mjadala, basi na nyinyi muwe sehemu ya huo mjadala, sehemu ya huo utafiti, ili tuweze kupata majibu yatakayokidhi kuweza kutatua hiyo changamoto tunayokutana nayo.
Asante CEO.
Yeah. Tumemaliza?
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.